Diamond Platnumz ametangaza kwamba tarehe 11 ya mwezi huu wa 4 itakuwa ni Jumatatu ijayo pale Hyatt Regency kutakuwa na jambo kubwa. Ameshare hii hapa ni poster ambayo sasa hivi ukipita Instagram utaona kwamba watu wengi sana wakiwemo watu wake wa karibu, mama yake, timu yake na watu wengine ambao wanafahamu watu wa WCB wamekuwa wakishare hii poster ambayo yeye mwenyewe ameshare ikiwa imeandikwa save the date, alafu kama design ya kadi hivi, na kule juu kuna crown imeandikwa tarehe 11 April mwaka 2022. Venue ni Hyatt Regency Hotel level 8. Level 8 ni kule juu kabisa pale Hyatt Regency. Ameandika pia kwenye caption akisema panapo majaliwa inshallah tarehe 11 April mwaka 2022 Hyatt Regency. Kwa haraka haraka pengine kinaendana na hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa wiki hii kuhusiana na kwamba Diamond Platnumz amepata mke wa kumuoa. Mama yake amekuwa akiandika sana kuhusiana na hili, na mama yake hapa Diamond Platnumz ameshare hiyo posta na kuthibitisha hili ambalo tulikuwa tulifahamu kabisa. Amesema kwamba ni kweli kulikuwa na ndoa ya mkeka, tutazungumza zaidi tarehe 11 inshallah. Kwa hiyo ni kweli amethibitisha kwamba Diamond Platnumz kafunga ndoa ya mkeka, na sasa tarehe 11 kwa mujibu wa alivyosema watazungumza zaidi. Jumatatu ijayo ndio tutajua ukweli. Kama akasema hivyo, basi hiyo itakuwa sasa ndio harusi yenyewe, reception, kumuona pia mwanamke huyo aliyefunga ndoa na Diamond Platnumz ni nani. Watu wengi hapa wanaandika hivyo hivyo inshallah. Naona mamake pia kaandika hivyo, ndoa, emoji za moto zimetawala zaidi hapa katika posti hii ya Diamond Platnumz. So pengine mambo yamekwiva sasa. Tusubiri tuone hiyo siku itakuwaje. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.